Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almubarakun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asbahna wa asbaha almulku lillah. Ndugu zangu katika imani, bila ya kupoteza wakati na kupoteza wasaa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja. Ndugu yangu katika imani, hii ni responsibility, ni wajibu wa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, kufikisha ujumbe, kwani Mtume alikuwa daiyan, Mtume akiwaita watu katika dini ya Allah, Mtume akifikisha ujumbe sallallahu alayhi wasallam. Mtume kwetu sisi ni rahma, katumwa kwetu sisi rahma, ananiagiza mimi na wewe tufikishe japo moja tulotambua katika dini ya Allah, tuwafikishie ndugu zetu katika iman. Ndani yake tunapata thawabu kwa kumtii Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ukimtii, umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Man ataa ar-rasul faqad ataa Allah. Kisha ndugu yangu, kumbuka kuwa kufikisha ujumbe huo siku ya Kiyama una jazaan adhima. Ndani yake unaweza ukaokoa maelfu ya watu kwa kuwajuza neno ambalo katika dini ya Allah walikuwa hawajui, kisha wakazingatia. La ilaha illa Allah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie wepesi wa kufikisha neno lake, wepesi wa kumtii yeye na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na mtume anasema la tukthiri lkalam duna dhikrillah. Katika majalisi zetu tunapokuwa tunapiga soga, basi ndani yake tutie qala Allah wa qala rasul, tusikithirishe maneno mengi ndani yake ila imepita qala Allah wa qala rasul. Kwa hili chache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin. Walhamdulillahi rabbil alamin.